Tulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa tunaendelea nao kwa wiki mbili. Tumeanza Jumapili ile, tukaja Jumapili iliyopita, na sasa tunaendelea nao, naamini tutaumalizia siku ya leo. Ujumbe ulikuwa unasema zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Zifahamu dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Unaweza ukalichukulia poa ili somo kwa jinsi lilivyo, kwa maana ya kichwa chake, lakini kama kuna kitu ambacho nimesema kinasingiziwa au kinatumiwa vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho hatukioni, kitu ambacho hatukioni, nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine tunaambiwa bwana, hiki Roho Mtakatifu amefanya hivi, Roho Mtakatifu amefanya hivi, hizi ni nguvu za Mungu zimefanya hivi. Na watu wengi wamelizwa katika hizi term mbili, Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu. Watu wameumizwa. Na wengine kanisa wameliona, ukijua kuna watu, niseme hivi, kuna watu ukiwaambia kanisani wanasikia kichefuchefu, kinyaa. Kwa nini? Walishawahi kulizwa au walishasikia au wakamuona mtu amelizwa. Kwa mfano bibi nasema hivi, kuna mtu mmoja nishawahi kuona amepata hela fulani, akaenda akapata hela fulani hivi, akaenda kaitoa huko, kaitoa maombi ya mpenyo wa kibiashara, maombi ya kufanikiwa, alafu akajikuta mwisho wa siku kila alichokipata katika namna ya sema ni fursa fulani ilifunguka, kikaisha, anaendelea kuasu. Sasa mtu namna hiyo ukimwambia habari ya kwamba muombe Mungu, yani anaona, anakuona wewe mchawi kweli kweli, kwamba Mungu mwenyewe nilimuomba, alafu nini aliambiwa? Kuna nguvu za Mungu zinatajirisha, kuna nguvu za Mungu zinakufanya biashara yako mpenyo wa kibiashara, kuna nguvu za Mungu zinaku. Sasa sio kwamba hazifanyi, lakini kila kitu kina kanuni zake, kina kanuni zake. Kwamba Roho wa Mungu ananiambia iko ulicho nacho kitoe, sijui nini nini nini, unatoa. Alafu mwisho wa siku unatapika. Sasa mtu namna hiyo akishasikia habari ya kanisani, akimuona mtumishi wa Mungu anasikia kichefuchefu kinyaa. Lakini je, nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu, dalili zake ni zipi? Kwa sababu Roho Mtakatifu hatumuoni. Na tulisema pale mwanzoni kwamba kitu ambacho hatukioni katika macho haya ya kawaida, katika macho ya nyama, tunaweza tukakitambua pia kwa dalili. Tunaweza tukakitambua kwa dalili. Kwamba dalili zinaweza zikatusababishia tukajua huu ugonjwa huu ni ugonjwa fulani, tupime ugonjwa fulani. Kwa sababu ugonjwa, wadudu wa namna hiyo walioko ndani ya mwili wanasababishaga dalili hizi. Umeme, tutajua umeme upo. Kwa nini? Kwa sababu taa imewaka. Dalili ya kwamba umeme upo, taa imewaka au kifaa kimewaka. Umeme hatuuoni kwa macho. Kwamba kuna network hapa, network inapita mawimbi ya kusema bana, hapa mjini kuna network ya Tigo. Tutajua kuna network ya Tigo. Dalili ya kwamba nikiweka line ya Tigo, nikiwasha simu, ile network ina kwamba hapa kuna mawimbi, hatuwezi kuyaona. Kwa hiyo kuna dalili, kuna dalili ambazo tunaweza tukasababishia vile vitu ambavyo hatuvioni katika dimension nyingine, katika upeo mwingine, tukaweza kuvi identify kwamba hii kweli nguvu za Mungu, hii kweli ni Roho Mtakatifu. Na hiyo itatusaidia kuweza pia kupambanua roho. Unajua kupambanua roho unaipambanuaje? Unaangalia hizo dalili. Kupambanua roho. Kwa sababu roho ya Ibilisi pia ipo katika ulimwengu, au sema mapepo na nguvu za Ibilisi zinazotenda kazi kwa uvuvio wa Ibilisi zipo pia katika upeo wa roho, na kwa nazo zinatenda kazi hivyo hivyo. Sasa lazima uweze kupambanua dalili hii ni dalili ya Mungu aliye hai, lakini dalili hii inawezekana wasema uje Ibilisi naye wakati mwingine anajigeuza kama malaika wa nuru. Sema Ibilisi naye hujigeuza kama malaika wa nuru, kwamba anafanya kama mfano. Sasa unajua kitu ambacho kinafanania sio kitu halisi. Na kitu ambacho kinafanania kuna weakness, ukiziangalia utajua hiki sio halisi. Kwamba kinaweza kikafanania sawa, kwamba mchoro, picha hii fedha jinsi ilivyo ni kama fedha. Lakini kuna vitu fulani ukiviangalia, ukiangalia unajua hii hapa hii. Kwa sababu kitu cha kuigilizia ni cha kuigilizia tu.
Hakiwezi kufanana exactly. Kwa hiyo lazima tuwe makini, kuwe makini. Ndio maana hata tuma BOT na kadhalika wanafundishaga hela ambayo ni hela ambayo ni halali. Kwa mfano hapa tunapoangalia dalili za Roho Mtakatifu zitatusaidia kuweza kujua dalili ikija tofauti na hii, unajua sasa hiki sio chenyewe. Sitakiwi nikwambie baya, unajua tujue sasa dalili za mapepo zikoje. Dalili za mapepo mimi hatutakiwi tujifunze. Hatutakiwi tujifunze mambo ya gizani. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza akajibadilisha badilisha. Ukajifunza leo hivi, kesho akatoka katika namna nyingine. Lakini Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Mungu habadiliki. Alivyokuwa juzi na leo ni vile vile. Alivyokuwa miaka 1000, alivyokuwa tangu mwanzo, Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Lakini Ibilisi anakujaga na fashion. Anaangalia watu wataendana vipi. Watu wana Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeanza kwa utangulizi kwa wale ambao hawakuweza kwa nini somo hili? Kwa nini somo hili? Lakini wiki iliyopita tuliangalia kuhusu kujaa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unajua tunapoangalia hili somo lazima tumjue Roho Mtakatifu kwanza ni nani, kwa sababu unajua ukisema dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, hatuwezi tukazungumza habari za dalili za Roho Mtakatifu kabla hatujajua Roho Mtakatifu ni nani. Tuliangalia Roho Mtakatifu, tukaja tukaangalia kuhusiana na kuhusu kujaa kwa Roho Mtakatifu. Kama utataka hayo masomo yapo ya audio, huwa na share. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kuhusu kujaa kwa Roho Mtakatifu. Tuliangalia wiki iliyopita, tukasema Roho Mtakatifu anaposema amejaa, ushasikiaga jamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa mtu amejaa Roho Mtakatifu. Kujaa kwa Roho Mtakatifu ni kuchukua nafasi ya utawala katika nafsi ya mtu na kufanya yasiyofikirika na kuwezekana katika uwezo wake. Kwamba Roho Mtakatifu anapo take control, anapochukua nafasi, tukasema kwamba nafsi ni sehemu ya maamuzi. Hiyo nafsi inaweza inapokuwa occupied, inapokuwa Roho Mtakatifu ameshika nafasi ya maamuzi. Yaani kile unachokifanya sio kwako wewe tena, sio kwa shauri lako, sio kwa uwezo wako tena. Unafanya kwa sababu ya vile ambavyo Roho amechukua nafasi ya utawala katika mwili wako. Na tukisema katika mwili wako, maana akishika nafsi yako, akiteka nafsi yako, maana yake ni kwamba mwili unatii. Unajua katika ulimwengu tuliopo vita ni vya kuteka nafsi. Kuna sehemu kwenye andiko Biblia inasema kupate kutiisha kila nafsi ipate kumtii Kristo. Tupate kuteka nyara ili kila nafsi ipate kumtii Kristo. Kwa kinachotii ni kuna sehemu inaitwa nafsi. Nafsi ikipotea, nafsi ikiuzwa, kuna watu wanauza nafsi zao. Ukiuza nafsi yako, umeuza sehemu ya maamuzi, kwa sababu katika nafsi ndio kuna moyo wa mtu. Taarifa zinaingia katika eneo linaloitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi inafanya maamuzi kutokana na taarifa zilizopo. Ndio sehemu kulipo na ufahamu. Sasa Roho Mtakatifu anapojaa au anapojaa, tunasema kwamba anachukua nafasi ya utawala katika nafsi. Na ujazo au Roho Mtakatifu kujaa inakuwa ni sema ni kitu cha moment, kwamba ni katika kipindi fulani, katika nyakati fulani, katika wakati fulani anaweza akajaa kwa ajili ya kuweza kufanya kitu fulani, kwamba anaachilia uwezo ambao katika namna yako au katika namna yetu hatuwezi tukafanya. Kwa mfano mtu anayenena kwa lugha ngeni, yaani ukimwambia katika namna ya kawaida ni ngumu. Uponyaji, Roho Mtakatifu anajaa, kuna kitu kinaachiliwa kinaitwa karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji inaanza kutenda kazi. Roho Mtakatifu amejaa, anaachilia ujasiri ambao watu wanatabiri. Kutabiri ni kitu ambacho sio kwa uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo kujaa kwa Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu kwa kila muamini, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu anataka kufanya kitu fulani katika wakati fulani. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu sawa, lakini anapojaa tunasema anakuja juu yetu. Kwamba yuko ndani yetu sawa, lakini anapojaa anachukua nafasi ya utawala katika nafsi. Tutasema kwamba amekuwa filled with Holy Spirit. Anakuja juu ya mtu. Alafu yule mtu anafanya vitu ambavyo hajawezi kuvifanya katika namna ya kawaida, katika logic ya kawaida. Kuhubiri, kufundisha. Katikati ya barabara ukuta mtu anahubiri injili. Ule ujasiri anautoa wapi?
Ule ujasiri anautoa wapi? Kwa sababu unajua injili ni kana kwamba ni vitu fulani ambavyo ukivisikia katika logic ya kawaida unaweza kusema hivi vitu mbona kama ni vitu vya kusadikika. Lakini unapokomaa katika wokovu pia unaweza kuelewa kwamba hivi na hivi na hivi ni sawa. Damu, damu, damu ni sawa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kujaa kwa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini ni kitu cha muhimu. Ni kitu cha muhimu sana sana sana. Tuliangalia kwa kina kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, nisingeweza kurudi sana huko. Hapa tunafanya review tu. Tukaangalia mambo yanaweza kutokea pale Roho Mtakatifu anapojaa. Tukaangalia ni ujasiri unaoibua karama ya Roho. Roho Mtakatifu akijaa, kitu cha kwanza utakachokiona ni ujasiri, ambao ule ujasiri unaibua karama ya Roho. Tuliangalia karama za Roho kwa kina. Karama za Roho ni kitu gani? Tuliangalia, lakini ni kwa Kiingereza wanasema ni spiritual gift, kwamba ni uwezo ambao unatolewa na Roho Mtakatifu. Ni uwezo ambao unatolewa na Roho Mtakatifu, au ni kipawa fulani ambacho kinatolewa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni spiritual gift. Kwa mtu Roho Mtakatifu anapojaa kunatokea una ujasiri ambao ule ujasiri unaingiza karama ya Roho kutenda kazi. Kwamba kutabiri unatangulia ujasiri kwanza. Alafu ule ujasiri wa kimungu unamsaidia mtu kuweza kunini? Kuweza kufanya au kuweza kutembea katika karama yake. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu kujaa wakati mwingine ili tuwe na ujasiri wa kuweza kufanya vitu vya kiroho, karama za rohoni kutenda kazi. Lakini jambo la pili tukasema mambo yanaweza kutokea pale Roho wa Mungu anapojaa. Tutaona huduma ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataanza kuwahudumia watu, kwa sababu ujazo wa Roho Mtakatifu unakuja pale ambako Mungu anataka kuwahudumia watu, anataka kutenda kitu, aidha kuachilia unabii, uponyaji, anataka watu waombe. Wakati mwingine wanataka waombe, sasa wewe hujui kitu cha kuomba, kwa hiyo unajikuta unaomba kwa lugha ambayo haieleweki. Tunasema ni kunena kwa lugha. Yaani kuna wakati Roho Mtakatifu anajaa, alafu kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uombe. Sasa kwa sababu wewe haujui cha kuomba, unajikuta unanena kwa lugha, lugha usioielewa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kuna wakati mwingine Mungu anataka perform jambo, anataka alifanye jambo fulani, kuna kitu fulani anataka alifanye katika maisha ya watu yako au ya wengine, lakini wewe hujui anataka afanye nini. Utasikia tu Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, alafu unazungumza kwa lugha ambayo nini? Ambayo hauielewi. Na ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana kujaa Roho Mtakatifu, alafu kuwa na hiki kipawa cha kunena kwa lugha ambayo usioielewa. Tunasema ni lugha ya rohoni. Kuna lugha tukuja kuona katika somo la leo, kuna lugha za wanadamu na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu mno, ni muhimu sana kutamani kitu Roho Mtakatifu awe anajaa. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, kila mmoja yuko ndani yetu. Tunapotembea, tunapoishi katika maisha haya, Roho Mtakatifu yupo. Yuko pamoja na sisi na anatuongoza, lakini kuna wakati anajaa, ana take total control. Sasa hiyo ni moment, ni wakati. Inawezekana wakati wako wa ibada umekaa, una privacy, unatafakari, anajaa. Kuna vitu anafanya. Inawezekana mpo kwenye kusanyiko kama hivi, anajaa. Ni moment, ni kwa kipindi, kwa wakati fulani. Wakati mwingine anaweza akajaa hata siku nzima, siku mbili, inategemea na anataka afanye kitu gani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Inawezekana akajaa hata dakika 15, dakika 10 akajaa. Sio kwamba hayupo, kwamba sisi hatuna roho, au kama hajajaa sio kwamba hayupo. Ni vile tu hatujamruhusu. Hatujamruhusu. Sasa ile ukishaweza kumruhusu mara ya kwanza, ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuweza kuendelea kumruhusu awe anajaa ndani yako. Na tutakuja kuona unamruhusuje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sasa. Nataka tuanze sasa kuangalia dalili za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu leo, sababu katika siku mbili hizi ambazo tumeziangalia hili somo hatujagusia. Tuanze katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 tutaenda na mpaka wa 5. Anasema hivi, aliandika Paulo, asema neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Sema bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Sema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Anaelezea Paulo hapa, alikuwa anawaambia Wakorinto kwamba wakati yuko Korinto, kwa anawakumbushia kidogo kwamba wakati nilipokuwa Korinto, namna ambavyo nilivyokuwa nazungumza neno la Mungu na namna ambavyo nilivyokuwa nahubiri, kulikuwa kuna ishara, kuna uthibitisho, kuna dalili ambazo zinathibitisha neno hilo kwamba latokana na Roho wa Mungu, kwamba hizo ni dalili za Roho. Na sasa tukiangalia dalili, wakisema dalili maana yake ni dalili, ni ishara. Sema dalili, tusema dalili kwamba ilikuwa katika dalili za Roho na Mungu, kwamba ilikuwa zinaashiria ni Roho wa Mungu akihubiri, akisema na ninyi. Kwa hiyo tunaposema dalili ni ishara zinazoonekana, kwamba kitu chenyewe hatukioni, lakini kuna kiashiria. Kwa mfano tunapozungumza ishara, unafahamu mabango, si ndio? Mabango haya, bango linaonesha kwamba bana hospitali ya mkoa iko kilomita 5. Yaani ile inakuashiria kwamba aha, kumbe hospitali ya mkoa. Kwa ishara ni kiashirio, kinaashiria kwamba hospitali ya mkoa ni huku. Kwa ukiona ishara unajua sasa, aha, kumbe kwa sababu hii ishara hii lazima hii imewekwa na sababu hatuwezi hospitali ya mkoa pale wakaweka bango likawekwa na kitu kingine isipokuwa wao. Kwa hiyo wataweka kiashirio kwamba ukitaka kwenda hospitali ya mkoa labda ni kilomita kadhaa au ni uelekeo ni. Kwa hiyo ukishaona bango unajua hii kinaashiria kwamba ni huku. Kwa hiyo ishara ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Na ishara ndio inawafanya watu wasikuangalie wewe, kwamba ninachokitoa, ninachokiachilia ninaashiri. Kuna namna ambavyo lazima kuwe kiambatane na ishara ambayo inaashiria kwamba hakitoki kwangu, kinatoka kule kilikotokea. Kwamba ninaachilia mimi sawa, lakini kuna dalili za Roho, dalili za Roho, au kwamba dalili ya kwamba au ishara ya kwamba ni Roho wa Mungu amekiachilia kitu hiki. Kwa hiyo ishara ni kitu cha muhimu sana. Kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 17 na 18 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Sasa ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Tutajuaje kwamba wewe unaamini? Kwa sababu kuna ishara. Sasa nataka niseme kitu kimoja, waaminio nini? Sema ishara hiyo itafuatana na hao waaminio. Sababu sema ishara hii itafuatana na hao waaminio. Waaminio kitu gani? Kwamba sisi sema bana, ishara hii itafuatana na hao waaminio. Wanaoamini nini? Kwamba kuna ishara ambazo zitafuatana na waaminio, lakini lazima tujue wanaamini kitu gani. Sasa tunaposema waaminio, wanaamini neno. Neno. Kwamba kuna neno ambalo linaachiliwa ndani yako. Unajua namna ambavyo ishara inapofanyika au Mungu anapotenda kitu fulani, anaachilia kwanza neno lake. Alafu lile neno ukiliamini, ukirespond kulingana na hilo neno, kunatokea ishara ya kulithibitisha hilo neno. Kwamba uponyaji, unamwombea mtu uponyaji anapona. Sio kila mtu unamwombea. Kama hujasikia neno ndani kwamba bana hapo achilia neno la uponyaji. Kama hujasikia, Ni ngumu sana Mungu kulithibitisha neno lake. Kwa sababu niseme hivi, hata wakati wa Yesu kuna ambao walikuwa wanaponywa, yaani vipofu walikuwepo wengi, viwete walikuwepo wengi, lakini wale ambao kuna namna ambavyo aidha yule mtu ndani amesikia neno la Mungu kwamba huyu ninapokea uponyaji kupitia huyu, aidha akaenda akashika pindo, aliamini ndani yake. Aliamini nini? Alisikia. Au kipofu alisikia habari zake, akaenda akamwomba, nataka kuona tena. Kwa lazima kuanze na neno. Kwa hiyo ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapokea afya, watakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Baba, unajua kuna wakati mwingine unaweza kama kuna kitu ambacho unakuwa hujasikia ndani yako kwamba hiki kitu bana, hiki nifanye hivi. Kwa sababu kama hujasikia, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, si ndio? Uweze ukasema umeamini. Umeamini nini? Lazima uwe umesikia ndani. Umesikia. Sasa ukifanya kufuata mkumbo, ndio ile ishara haijithibitishi kwamba bana hapa bana unaenda kwenye maoni unataka watu wote uamshe watu wote. Umesikia hiyo kitu. Unaenda kwenye maoni unataka watu wote wapo. Kuna watu fulani wanasemaga hivi, kama kuna uponyaji, kwa nini mtu asiende wodini kule akawaamsha watu wote? Unasikiaga, ushasikiaga hivyo hizo kebehi eh? Shai kusikiaga hizo kebehi kwamba unajua hawa wanasema wanaponya, kwa nini wasiende sasa huko maodini wakawaponya watu? Wakawaponya watu wanaumwa kwenye mahodi, kwa nini wasiende maodini wakawaponye watu? Hawaelewi kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo lake anaachilia neno kwanza. Kwa hiyo mtu anatenda kwa kusikia. Hata Yesu mwenyewe utakuja kuona mstari fulani, yale aliyokuwa anayafanya ni kwa sababu amesikia. Ukisikia neno la uponyaji ndani, muombe mtu, achilie uponyaji ndani yake. Kwa sababu kuna mambo mengine, niseme hivi, kuna mambo mengine unaweza ukaomba ukaomba ukamsihi Bwana afu Mungu akatulia kwanza. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana sio wakati wake. Sio wakati wake. Hajaachilia hilo neno. Kwa sababu kama ni ishara, hiyo ishara itaakisi kwamba iko unachokifanya ni kimetokana na yeye, kwamba yeye alitumaye neno lake kuponya ndio ameagiza huo uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuamini, tunasema waaminio wanaoamini neno linalokuja kwa wakati huo. Kwa wakati huo. Wewe usije ukafanya kila kitu. Kuna wakati fulani Yesu alijaribiwa, akaambiwa kitu hiki kwamba jitupe chini kwa sababu imeandikwa malaika wataku. Shetani alikuwa anamjaribu Yesu kwamba amempandisha katika kinara cha hekalu. Akamwambia kwa sababu imeandikwa ukijitupa chini Mungu atakuinulia malaika wake watakudaka. Alafu Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa nini usimjaribu? Kwa sababu iko kitu akusikia, akuambiwa na Mungu ajitupe. Sasa wewe umeambiwa na shetani ujitupe, unataka ujitupe. Kwa lazima hilo neno linalotoka litoke kwa Mungu. Kwamba kama amekwambia fanya hivi, kama amekwambia hiko kitu kula, kula, hakitakudhuru. Lakini wewe mpendwa hujasikia. Alafu unahisi sasa hapa ni kila hapa nitaendesha kweli kweli, hapa nitaendesha siku mbili hapa hivi kwa jinsi haya mazingira yalivyo hapa, ni kila nitaendesha hiki kitu hiki kitanidhuru. Alafu ndani hujasikia ile, ukasimamia tu andiko, hujasikia ndani, alafu unafanya tu kama kawaida, utaendesha nini? Umekula kwenye mazingira machafu. Kwa hiyo sio kwa sababu imeandikwa kwamba utafanya kitu, kwa sababu ishara hizi zitafuatana, mtakula vitu vya kufisha havitadhuru. Kwa hiyo wewe kila bali unafakamia tu, utaweza kuendesha au uweza kupata changamoto. Lazima usikie ndani kwamba bana, hebu piga tu, haina shida, piga. Unasikia ndani amani ya Kristo iamue ndani yenu. Na ndio ishara zinavyojidhihirisha. Kwamba ishara zitajidhihirisha kwamba hiko unachokifanya ni mimi nime Biblia katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hivi, hulituma neno lake huwaponya.
Huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yake. Kabla ya kuponya analituma neno. Analituma neno. Na ndio maana hata katika congregation wakati mwingine unaweza kuona pengine mtu anamuombea mtu, anaenda direct kwa mtu, anamuombea. Anamuombea. Nini? Inawezekana amesikia kwamba muombee mtu huyu. Analituma neno lake. Na katika congregation pia watu wanaweza wakaombea. Sio kila mtu akaconnect na ule uponyaji. Kuna wale ambao Mungu amewakusudia hilo neno. Yohana 14 mstari wa 10 ndio ile nilisema sasa Yesu. Kuanzia mstari wa 10 anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Anasema hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwamba kuna maneno anayazungumza Yesu, lakini hayo maneno hayasemi kwa shauri lake. Kuna kazi anazitenda Yesu, lakini hizo kazi azitende kwa shauri lake. Anayoyatenda ameyasikia. Ameyasikia. Kwa hiyo tunataka ishara. Hizo ishara unaitaka ishara. Cha kwanza usikie. Sio kila kwa sababu wewe muamini kwamba umemwamini Yesu Kristo ndio ishara tu itatokea ishara. Yaani anasema ishara, kuna neno linakujia ndani, alafu hilo neno linasababisha ishara fulani itokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine ambacho nataka nikae hapo kidogo. Luka 9:1 anasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaita tenashara wanafunzi, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya. Hivi tukisema akawapa mamlaka, hayo mamlaka aliwapaje? Shai kujiuliza kwamba akawapa mamlaka, aliwapaje? Mtu anapewaje mamlaka? Unajua mamlaka inapewaje? Inapewa kwa neno. Unajua kwa mfano leo hii labda mtu mwenye mamlaka ya kuteua akasema neno fulani kwamba bana huyu nimemteua awe hivi. Yaani alichokisema kile ndo mamlaka amekupa. Yaani mamlaka sio kuna kitu anakuvalisha lidude na kwa amesema. Kwa ile kuwapa mamlaka kama aliwaambia nendeni bana, nendeni. Mtatoa pepo huko mnakoenda, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Kwa ni neno. Kwa kile walichoenda kukifanya kwa sababu kuna neno walilipokea. Kuna neno. Kwa hata ishara zikifanyika, kwa nini? Kwa sababu wamepewa, kuna neno walilipokea. Walilipokea. Kwa hiyo ishara ni matokeo, ni matokeo. Sasa tuangalie kingine pia. Hivi ishara ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kina nani hasa? Ishara zinavyodhihirika, uponyaji wagonjwa na kadhalika. Ishara mara nyingi zinakuwa ni kwa ajili ya kina nani? Ishara ni kwa ajili ya wasioamini au wasioamini. Ishara ni kwa sababu au kwa ajili ya wale wasioamini. Kwamba mimi nimepokea neno nikaamini, lakini ile neno ambayo nimeliamini mimi ni kwa ajili ya kuwahudumia wasioamini. Kwa mfano, chukue mfano bango, si ndio bango? Unafikiri bango ni kwa ajili ya bango ni ishara kwamba huku kuna hospitali, si ndio? Lakini lile bango ni kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili ya watu wasiojua hospitali. Kwa ajili ya watu wasiojua hospitali. Kwa mfano kama mtu anajua hospitali wala hata angalia kuna bango ama hakuna bango. Hata angalia ishara kwamba bana hapa ishara hii hapa ndio nitakuwa nimekaribia bana na hospitali, au hapa nitakuwa nimekaribia na ofisi fulani. Wala hatojua kwamba kuna bango wala hato. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua. Anajua. Kwa hiyo kuna vitu vingine hasa ni kwa ajili ya wasioamini. Lakini kwa sisi tusioamini pia inatusaidia katika namna hii kuweza kutambua kwamba hivi kweli, au kuthibitisha, kuweza kupambanua roho, kuweza kupambanua. Kwa hiyo ishara ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:22 anasema basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio bali wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili ya wasioamini bali kwa ajili ya waaminio. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nizungumze hapa. Hapa amesema kwa habari ya lugha. Sema basi hizi ishara, hizi lugha ni ishara kwa waaminio. Si kwa waaminio Bali kwa wasioamini. Kuna hii kitu kuzungumza kwa lugha ngeni. Katika siku ya Pentekoste pale, wale watu wanafunzi walizungumza kwa lugha, walinena kwa lugha, si ndio? Kwa lugha ngeni. Lakini zile lugha ngeni walizozungumza pale hazikuwa ni lugha za sema lugha za rohoni, zilikuwa ni lugha za kibinadamu kabisa. Kwamba kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Lugha za wanadamu na za malaika. Lugha za malaika ni lugha za rohoni. Malaika ni roho. Kwa hiyo kuna lugha za malaika na kuna lugha za rohoni. Na katika pale ambapo siku ya Pentekoste, tunasema Pentekoste, walijaa Roho Mtakatifu kwanza kuzungumza kwa lugha ngeni. Matendo 2 kuanzia mstari wa 6 anasema, basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha tuliozaliwa nao? Walikuwa watu wengi wengi katika Yerusalemu katika wakati ule. Walikuwa wamekuja katika sikukuu ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni ya Kiyahudi. Pentekoste ni sikukuu ya mavuno ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakawa wamekutana pale Yerusalemu, sababu watu wa mataifa mbalimbali walikuwa wanakujaga Yerusalemu. Wakawasikia sasa wale mitume wakizungumza kwa lugha zao. Ukiangalia jinsi inavyoendelea utaona sijui lugha za lugha fulani wa nani wa nani walikuwa wakisikia. Kwa hiyo ni ashiria kwamba kama hao wa Galilaya afu wanasema kuzungumza kwa lugha zetu, imekuwaje kitu hiki? Kwa hiyo inaashiria kwamba hiki kitu ni kitu cha kimungu. Yaani inatengeneza attention. Inatengeneza ile tunasema awareness kwamba hawa watu wameweza, kama huyu tulikuwa tunamfahamu huyu hapa alikuwa kiwete, alikuwa anaomba. Unajua hata wakati wamemponya kiwete, kati yule Petro na Yohana walipokuwa wameenda hekaluni, alikuwa anajulikana kabisa yule jamaa anakaa pale anaomba. Kwa hiyo ile kitu iliweka attention, na pale ilivyoweka attention watu wakakusanyika, wakahubiri injili, wakaokoka watu wengi. Kwa hiyo ishara kwa wasioamini, kuna ishara kwa wasioamini inawapa nini? Inawapa kusema wanakuwa na attention kwamba hii imekuwaje, kuweza kusikiliza. Ndio maana aliwatuma wakaponye wagonjwa afu na kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Kwa tunahubiri habari za ufalme wa Mungu, lakini kuna ishara ambazo zinaambatana na kile ambacho tunaki. Sasa hiyo ishara zinatokana na Roho Mtakatifu anapojaa ndani yetu, alafu sasa ndio namna ambavyo karama ya Roho inatenda, alafu kuna vitu vinatokea ambavyo vinaashiria kwamba huyu ni Mungu ametenda. Kwa hiyo Paulo alivyozungumza kwamba kuhubiri kwangu hakuwa ni katika namna ya kushawishi akili za watu, bali katika dalili za Roho na nguvu. Ni dalili gani? Wagonjwa kuponywa, mapepo kutolewa, vifungo kufunguliwa. Wakati mwingine alikuwa anatakiwa adhurike, lakini adhuriki. Hizo ndio ishara zilikuwa zinaonekana dhahiri. Ndio ishara ambazo zilikuwa zinaonekana dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee mbele kidogo. Nataka nitoe tahadhari kidogo tunapokaribia kumalizia, japokuwa naona kama bado kidogo. Tahadhari juu ya ishara. Ishara ni kitu chema haswa kwa wale ambao tunapeleka ujumbe, kwa sababu ishara inathibitisha kile ambacho tumeki. Lakini lazima tuweke ishara, tuweke tahadhari juu ya ishara. Tuweke tahadhari, lazima tuweke tahadhari juu ya ishara. Ishara lazima tuweke tahadhari. Sasa tahadhari gani? Tuelewe kwamba ishara sio kitu ambacho tunakitafuta. Ishara sio kitu ambacho cha kukitafuta. Ishara ni kitu ambacho kinatujia kama apendavyo yeye mwenyewe, apendavyo Mungu. Ndio maana unajua sio kitu cha kujiandaa kwamba hapa najiandaa. Inawezekana Mungu anaweza kukuambia bwana nenda sehemu fulani ukaachilie uponyaji. Hiyo kuna namna ambavyo ashazungumza na wewe. Kwa hiyo ukienda pale unategemea kuna ishara fulani itatokea. Kwa hiyo ishara sio kitu cha kwamba mimi najisikia tu kwamba kuwe na ishara hapa. Sio kitu cha kujisikia. Ishara inakujia.
sio kwa kuitafuta wewe. Yaani ni kitu ambacho kinakuja unexpected. Ndio maana ujazo wa Roho Mtakatifu mara nyingi inakuwa ni kitu cha, aliwaambia kaeni Yerusalemu mpaka pale ambapo mtaipokea ahadi. Hakuwaambia siku fulani, saa fulani Pentecost. Ilitokea tu pap, ikatokea hiyo ishara. Kwa hiyo ishara ndivyo ambavyo ilivyo. Na katika hili jamani, katika hili mimi ninapataga shida kweli kweli kweli. Niseme ukweli, ninapataga shida tunapowaalika watu kwenye miujiza. Unajuaje kama muujiza utatokea? Unajuaje kwamba Mungu atatenda muujiza? Unawaalika watu kwenye muujiza. Tunatakiwa tuwaalike watu kwaje kwa Yesu. Waje wasikie habari njema. Waje wa, lakini tukiwaambia njoo upokee miujiza katika matangazo yetu, napataga shida hapo mimi. Maana tutaanza kulazimisha sasa. Wakati mwingine tunaweza kulazimisha. Kwa kila siku tu njoo upokee miujiza, kila siku uje kupokea miujiza. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa hawaiti watu kuja kuona ishara, kuja kupokea. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:22, anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Akaendelea huko chini. Wayahudi walikuwa wanatamani kuona ishara. Na kuna wakati ambapo Yesu aliwakasirikia kweli kwa sababu walikuwa wanatafuta ishara. Marko 8:11 anasema wakatokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana naye wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni wakimjaribu. Anasema akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hichi tafuta ishara? Amina waambieni hakitapewa ishara kizazi hichi. Walikuwa wanatafuta ishara. Unatafuta ishara. Unatafuta ishara. Kwa hiyo ishara ni kitu ambacho kinakuja kwa mapenzi yake ya wakati. Ni kitu ambacho kinakuja kwa mapenzi yake ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukianza kuwatangazia watu njoo, njoo upate hiki, njoo nini, njoo. Yaani una uhakika gani kwamba, yaani lazima tuwe makini, tuwe makini. Watu tunatakiwa tuwaalike, tusema kula na kunywa mezani pake. Tunawaalika kwa Kristo. Kwamba wakija wanakuja kwa ajili ya Kristo. Au kama tunawafata, tuwafate kuwahubiria habari njema. Lakini ukisikia ndani Mungu anataka aachilie uponyaji, unaachilia uponyaji. Kwamba sio formula kwamba wakija hapa lazima kuna miujiza itatendeka. Lazima kuna miujiza itatendeka. Wakati mwingine kama tumeshawaahidi watu hivyo, tumeshawaitia watu miujiza, tumewaitia watu ishara, wakija wasipoziona ishara watasema hawa jamaa waongo kweli, si ndio? Watasema waongo bana, watu walituahidi kwamba nikija pale nikiombewa nitapata kazi. Sikia matangazo siku hizi, unatafuta kazi, unatafuta si ni nini, unatafuta ni nini? Njoo kwa Bwana. Njoo kwa Bwana atakupatia, atakupa mpenyo. Sio, yani kuna matangazo ambayo ukiyasikiliza da unasema kweli hii hatari. Matangazo yameshiba, yani yana full ahadi, lakini hizo ahadi ni za kimwili. Unatafuta hiki, unataka hiki, unataka mpenyo kwenye biashara yako, sio kuvunja laana za kufanya nini? Hizo laana hizo nani umeziweka hizo laana? Kwa hiyo niseme hivi, ishara ni kitu ambacho kina Mungu mwenyewe, kwa sababu kama yeye amekutuma lazima aonyeshe ishara kwamba huyu nimemwagiza. Nimemwagiza mimi. Marko 13 kuanzia mstari wa 4 anasema tuambie mambo haya yatakuwa lini? Alikuwa anazungumza kwa habari ya mwisho. Anasema nao ni nini dalili ya wakati wake? Anasema hayo yote, anasema Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, nao watadanganya wengi. Mstari wa 21 anasema na wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa na yuko kule, msadiki. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya. Sema kama yamkini hata hao wateule. Sema bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote ya mbele. Alikuwa anawaambia katika nyakati za mwisho wataondoka makristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya, yamkini kama yamkini hata wao ni wateule.
Kwamba kumbe kuna watu ambao watakuwa ni makristo wa uongo, watajivika ukristo wa uongo, watatoa ishara na maajabu ili wapate nini? Wapate kuwadanganya wengi. Asema hata wateule, yamkini hata wateule, kwamba hata wateule sisi kwa sababu ya zile ishara. Sababu hapa asema kwamba watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya. Maanake ishara na maajabu lazima tuwe nazo, tuchukue tahadhari nazo pia. Ishara na maajabu tuchukue nazo, yani lazima tuweke tahadhari kwenye hizi ishara na maajabu, kwa sababu hata ibilisi naye anaweza akaachilia ishara ambayo inafanania na Kristo. Makristo wa uongo watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Sababu bali ni jihadharini. Kwa swala la ishara ni kitu cha kuwa na tahadhari nacho. Ukiona mahali unaitiwa ishara, kuwa makini. Unaitiwa ishara, unaitiwa maajabu, unaitiwa miujiza, kuwa makini. Kuwa makini. Yaani hiyo ni moja tu ya kama Yesu alitahadharisha, na nyakati hizi ni wengi kweli kweli. Kwenye kitabu tukiangalia sasa, hebu tuangalie kitu kimoja. Unaithibitishaje ishara kwamba hii ni ya Mungu? Hivi ishara inakuja, unasema hii ni ishara ya Mungu. Utajuaje kwamba ishara hii bana, hii ni ya Kristo, hii sio ya Kristo? Utajuaje? Utajuaje? Kitu kikubwa hasa ambacho unaweza kukielewa, kwa sababu ishara inamuonesha yule ambayo ameitoa, si ndio? Kwamba kama ni ishara ya hii ishara ni ya hospitali ya kama kibango hili la hospitali ya mkoa, si ndio? Au bango hili la kituo cha polisi, au bango hili la shule fulani. Ina maana ile bango linawekwa na hiyo shule, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia, utajuaje kwamba hilo bango ni linaelekeza kwenye shule? Cha kwanza kabisa, hilo bango au hiyo ishara itatukuza source. Itatukuza source. Itamtukuza yule ambayo ameitoa. Haiwezekani leo hii ukute bango la shule limeandikwa, yani bango alitoe shule alafu limeandikwa mambo mengine. Lazima itazungumza shule, moto ya shule, kwa shule yetu ni hivi na hivi na hivi, kilomita kadhaa kadhaa kadhaa, karibuni, si ndio? Yani itatukuza. Kwa ishara siku zote inatukuza kule ilikotokea, inatukuza kule ilikotokea. Lakini tunapoona ishara inatokea alafu ile ishara anatukuzwa mtumishi, baba huyu, baba huyu, huyu ni moto wa kuotea mbali, yani aliniwekea mkono hapa nikaponywa, yani alifanya hivi nikapokea mpenyo. Kwamba ile ishara inamtukuza mtumishi, ile ishara inatukuza taasisi, inatukuza kusanyiko. Bana, tokea nije mahali hapa, yani mahali hapa kwa kweli nimekuja mahali hapa nikapata kazi, nimekuja mahali hapa nika hivi, nimekuja mahali hapa. Tayari unaelewa kwamba hiyo ishara ilikotokea ni wapi, kwa sababu ishara siku zote lazima kuna namna ambavyo ukiangalia ile ishara kuna vitu utaviona kwamba hii ishara hii inamwashiria kule ambako imetokea. Unaona, nimetumia mafuta haya, kwa kweli haya mafuta yamenisaidia, hii yamenisaidia nikafanikiwa hivi. Sawa, umefanikiwa, lakini ule utukufu unaopewa kwa ile ishara utajua kabisa. Kwa sababu niseme hivi, hata siku moja shetani sio mjinga kiasi kwamba eti afanye yeye alafu eti atukuzwe Mungu. Yaani hakuna, yani unasema hiyo ufalme hauwezi ukafitinika juu yake mwenyewe. Hawezi akatenda Mungu alafu eti sifa apewe Ibilisi, au akatenda Ibilisi alafu sifa. Yaani sawa sawa na leo hii, labda kwa akili ya kawaida tu, labda serikali itujengee shule hapa, alafu wewe uanze kuisifu kwa kweli, yani kwa kweli naishukuru sana serikali ya Marekani. Yaani ujue haiingia akilini kwamba bana, unajua serikali ya Marekani kwa kweli ndio imefanya, lakini ile shule imejengwa na serikali, si ndio? Serikali ya kwako. Kwa hiyo kila ufalme ile unachokifanya unataka upate credits. Yaani haiwezekani ibilisi afanye kitu alafu apate. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ukiona hiyo ishara imefanyika alafu kuna anayesifiwa ni yule mtu au taasisi au kile kitu, mafuta ya upako haya kwa kweli yamenisaidia, hiki kimenisaidia, taasisi hii, kusanyiko hili limenisaidia, kwa kweli nimekuja hapa nikaponywa, mtumishi ameniponya. Hata kama ishara imetokea, unaelewa kabisa kwamba hiyo, kwa sababu anasema neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa ni kwa hekima yenye kushawishi akili za watu, anasema bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Ina maana zile ishara zinajidhihirisha ili watu imani yao ijengwe katika nini? Katika nguvu za Mungu. Ijengwe kwa yeye aliyeziachilia hizo ishara au aliyeziachilia hizo dalili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia pia kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe. Anasema lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawataka katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Roho Mtakatifu anamtukuza nani? Anamtukuza Kristo. Kwamba akifanya Roho Mtakatifu iko kitu, maana yake ni kwamba atafanya ili Kristo atukuzwe, kwa sababu kile alichokifanya hatokifanya kwa shauri lake, anasema atakifanya kwa shauri la Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika katika kanisa, tunasema kwamba hiki ni kitu cha Mungu ametenda. Kiangalie hivi sifa anapewa nani? Kwa sababu hata Roho Mtakatifu anafanya ili nini? Ili Mungu atukuzwe. Na tunaposema Mungu atukuzwe maana yake ni nini? Naona kama muda unaenda, afu naona kama simalizi hapa. Namalizia hapa. Anasema Mungu kutukuzwa maana yake ni nini? Mungu kutukuzwa. Kwenye kitabu cha Zaburi 50:23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezeaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye dhabihu za kushukuru, kwamba anayeshukuru, anayetoa dhabihu ya kushukuru, ya shukrani, anayeshukuru ndio kutukuza. Wanasema kutukuza ni kushukuru. Na kingine pia unaweza kumshukuru Mungu katika namna nyingi, kwa maneno, lakini kuna hii kushukuru, hii dhabihu za namna hii. Warumi 12:1 anasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ndio ibada yenu yenye maana. Kwa shukrani hiyo maana yake nini? Kwamba watu wataitoa miili yao, watatoa maisha yao kwa Kristo, watatoa maisha yao kumtukuza Kristo. Kwa sababu kama ishara inafanyika alafu Mungu anatukuzwa, maana yake ni kwamba nini? Watu watatoa miili yao, watatoa maisha yao kuwa dhabihu, watajidedicate kwa Mungu, watajinyenyekeza kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameyathibitisha maneno yake. Ameyathibitisha maneno yake kwa haya yaliyotendeka. Kwa haya yaliyotendeka. Jambo linalozuia ujazo wa Roho Mtakatifu tulilizungumza sana mara kadhaa, kwa sababu ishara hizi zinadhihirika pale Roho Mtakatifu ambapo anajaa ndani ya mtu, anachukua nafasi ili mtu aweze kutenda mapenzi ya Mungu. Alafu mapenzi ya Mungu yanapotendeka, Mungu anayathibitisha kwa ishara. Sasa kuna mambo ambayo yanazuia ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunatamani kujaa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, lakini kuna mambo ambayo yanazuia ujazo wa Roho Mtakatifu, yanazuia. Jambo ambalo linazuia kubwa sana ni kuweka imani yetu kwa vitu vingine. Kuweka imani yetu kwa vitu vingine, kwamba tunafanya huduma lakini nafanya huduma kwa skills zangu. Nasema bana hapa tunamhudumia Mungu, tunahubiri neno la Mungu, lakini unahudumu neno la Mungu kwa uwezo wako, kwa experience ya kwako. Yaani ukishakuwa na template ya kwako, ukishakuwa na mwongozo wa kwako, kwamba ukiingia hapa lazima nianze na shukrani, nikiingia hapa lazima nianze kuwatia watu moyo, alafu nikishawatia watu moyo niwapashe pashe kidogo, niwafanye fanye hivi kidogo, alafu mwisho wa siku unakuwa na Ukishaweka hivyo tayari umesema umemzuia. Umezuia Roho Mtakatifu kuweza kwa sababu tayari umeshaweka structure ambayo unataka yeye aoperate mle ndani. Kwa hiyo tunapotegemea au tunapoamini ujuzi wetu, elimu yetu, tunategemea elimu, tunategemea fursa, tunategemea connection, tunategemea vitu vya tunavyodai vya upako. Yaani hapa kitu cha upako nikikaa hapa nitakaa sana. Lakini tunapoangalia hivyo vitu vinamzuia Roho Mtakatifu kujaa na kuwahudumia watu wake. Kwamba sasa sisi ili Mungu atende miujiza lazima kwanza uchukue kwanza haya mafuta. Kwamba kumbe umeshamwekea utaratibu kwamba lazima afanye kwa mafuta. Na kati Roho Mtakatifu anaweza akafanya tu kwa neno. Neno likatamkwa, hilo neno likaachilia uponyaji. Kwamba nyie mmeshaweka utaratibu, lazima kuwe na maji. Lazima ununue kitambaa, lazima uwe na hiki. Ukishaweka utaratibu huo, maana kwamba unamzimisha Roho. Umeshatengeneza formula. Formula ya kwako. Formula ya kwako. Kwa hiyo tunavyoona vitu vinavyodaiwa vya upako, na nikisema hivi upako jamani, kitu cha upako, hebu naomba nikizungumza kama dakika 2-3 kuhusiana na upako. Upako. Upako ni kitu gani? Upako ni nini? Upako, unasema upako. Hebu ushai kufikiria hivi upako ni nini? Nilishai kuzungumzaga hapa. Lakini upako ni nini? Tunaambiwaga tu upako, tunakiona kitu fulani ambacho ni upako ni nini? Kwa kukitafakari kwa haraka haraka, upako. Lakini upako kwa namna rahisi kabisa ni kitu kinachopakwa au kinachoambukizwa ili kuleta uwezesho fulani ambao huo uwezesho una sosi yake. Kwamba unapochukua slice mkate ukapaka siagi, si ndio unapaka eh? Kwamba ule mkate unakuwa na siagi. Kwa hiyo ile siagi haitokani na mkate pale. Yaani ile siagi ni kitu kingine ambacho kimepakwa. Kwa hiyo mkate utakuwa na siagi. Kwa nini? Kwa sababu siagi imepakwa. Kwa hiyo ule uwezo au uwezo ambao uwezesho ambao unatoka somewhere unakuja unapakwa katika maisha yetu, tunasema ule ni upako. Sasa kuna upako wa Mungu na kuna upako wa kipepo. Lazima tuelewe hii. Kuna upako wa kipepo. Kuna upako wa kipepo. Kwamba kuna uwezesho ambao unatokana na nguvu za pepo. Pepo wachafu. Yaani lazima tuelewe hivyo. Kuna upako wa Mungu na kuna upako wa kipepo. Na tukiangalia upako wa Mungu, upako wa kimungu unaachilia. Upako wa kimungu pale unaachiliwa pale ambapo karama ya Roho wa Mungu inahudumu. Kwamba Roho Mtakatifu anapoachilia au karama ya Roho Mtakatifu au tunasema vile vipawa vya rohoni vinapotenda kazi, kuna namna ambavyo ule upako wa kimungu unahudumia maisha ya watu, unahudumia maisha ya watu, unawapaka watu, unahudumia maisha ya watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anaachilia ule upako, kwa sababu hata hiyo karama inayotenda kazi ni karama ya Roho Mtakatifu. Na katika hili tukisoma Mathayo 10:8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni bure, mmepewa bure. Mmepata bure, toeni bure. Na upako wa kimungu utajua kama ni upako wa kimungu. Cha kwanza kabisa utajua kabisa kwamba kwa sababu upako huu ni kwanza utakuwa bure. Utakuwa ni wa bure. Yaani haiwezekani upako wa kimungu uuzwe. Haiwezekani. Upako wa kimungu uuzwe. Mmepata bure, toeni bure. Takaseni wenye ukoma, toeni pepo, fufueni wafu, pozeni wagonjwa. Kinachofanya hayo yote ni ule upako wa kimungu. Upako wa kimungu. Kwa kama kuna upako unaponya magonjwa, kama kuna upako unatakasa wenye ukoma, unatoa pepo, sema mmepata bure, toeni bure. Kama ni wa kimungu tutajua sasa hiki kitu kinatolewa. Utaona sasa kwamba hii upako ni upako ambao umetolewa, lakini upako wa kipepo utalipia, utalipa. Ukiona unalipia upako huo, upako wa kipepo, kwa sababu sisi Kristo ameshalipa yote. Tumepewa bure, lakini Kristo aliingia gharama kwa ajili yetu ili tupate nini? Tupokee upako.
Kwa upako wa kipepo, upako wa kipepo utaulipia. Ukiona unanunua upako kwa hela, unajua huo upako lazima uwe nao makini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapokea upako wa Mungu kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Luka 4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Yesu alikuwa anazungumza haya maneno. Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Au masikini habari njema unaenda kuwahubiri afu unawauzia. Roho amekutia mafuta. Alafu hayo mafuta ambayo Roho amekutia unaenda kuyauza. Kwa sababu mafuta ambayo utakuja kuona kuna andiko huku, mafuta ambayo Roho Mtakatifu anatupaka yako ndani yetu. Yako ndani yetu, sio halisi. Sio halisi. Unawahubiria habari njema maskini alafu unawauzia huo upako. How comes? Yaani haingii akilini. Haingii akilini. Yohana wa kwanza 2:20 anasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Roho Mtakatifu ametupaka mafuta. Yohana wa kwanza 2:27, nanyi mafuta yale mliopakwa, mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Anasema lakini kama mtu, anasema lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote. Anasema tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Anasema mafuta mliyoyapata yanakaa ndani yenu. Kuna mafuta Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Alafu huko Yohana anasema yale mafuta mliyoyapokea yanakaa ndani yenu. Yanakaa ndani yenu. Kwa hiyo jamani, tuelewe tunapozungumzia kitu cha upako ni Roho Mtakatifu anatupaka mafuta. Roho Mtakatifu ndio anatupaka mafuta. Na upako unakuja kwa kazi maalum. Upako unaachiliwa, karama inatenda kazi, alafu kuna upako unaachiliwa kwa kazi fulani maalum ambayo ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kuna kitu ambacho unasema kwamba bana kuna upako wa mtumishi fulani na upokea. Upako wa mtumishi unatenda kazi. Unatenda kazi. Lakini tuelewe kwamba kama una roho wa Mungu tayari na wewe kuna mpaka mafuta yako ndani yako. Kwa mpaka mafuta ndani yako au mpaka mafuta Roho Mtakatifu anapoachilia mafuta ndani yako ni kwa ajili ya kutenda kazi, sio kwa ajili ya yale mafuta uwape watu. Yaani usije ukasema kwamba huyu mtumishi natembelea mafuta ya mtumishi. Unatembeleaje mafuta ya mtumishi? Yaani kila mtu ana mafuta yake. Sikia anatembelea mafuta ya mtumishi fulani. Kama mtumishi fulani nimepokea mafuta yake. Mafuta tunayoyapokea ni ya Roho Mtakatifu. Kwamba mimi nimepewa mafuta ili nitende kazi njema, na wewe umepokea mafuta katika nafasi yako utende kazi ile ambayo Mungu amekupeleka kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimehitimisha. Naomba niulize swali hili. Tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu? Tunahitaji Roho Mtakatifu ajae katika maisha yetu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajaa pale ambapo unasikia neno alafu unaliamini. Unahitaji Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Unahitaji Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Naamini Mungu ameachilia neno hili. Neno hili halirudi bure. Linahitaji Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yetu. Awe anajaa, awe anajaa. Tu experience ule ujazo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kumruhusu Mungu atende kupitia sisi. Inawezekana kuna vitu tunaviamini, kuna vitu ambavyo kuna wakati mwingine tunatamani ujasiri fulani wa kufanya mambo fulani, hatuna huo ujasiri. Unasema, hivi kweli mimi nitaweza kwenda kufundisha kweli? Naweza kwenda kuhubiri? Hauwezi kweli, hauwezi kwa akili zako. Yaani unajua una mtu akisema, yaani nikikaa pale nitaweza kuzungumza. Ukimleta mtu pengine bana, hebu tuweza kwa bana, hebu tuongoze katika kuombea jambo fulani. Yaani jasho litamtoka mpaka kwenye kichwa. Ataloa. Nini? Kuna namna fulani anahisi kwamba nitakosea. Hapa sijui nitakuwa nimepatia, hapa sijui nitakuwa nime. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ukamruhusu, ukawa unamruhusu, popote ambapo utasimama, utasema kwa ujasiri, Kwa nini? Kwa sababu mimi sina kwamba nitakosea, nitapatia. It's up to Holy Spirit. Ni shauri lake. Kwani mimi nimemruhusu hawahudumie watu wake. Kwa hiyo hatuwezi kwa akili zetu. Inapokuja kwenye swala la huduma, kama tunaweza kwa akili zetu, tutakuwa tunafanya tu kama maigizo, skills. Basi hebu tuombe, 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 tuombe. Hebu tunyanyuke tumuombe Mungu. Tumwambie Mungu, tunamwombe Mungu. Unajua vitu vingine pia lazima tuweke shauku ndani yetu ya kumuomba Mungu. Tunamwambia Mungu, hebu tujaze, tujaze Roho Mtakatifu. Tujaze Roho Mtakatifu. Tujaze Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu ajae ili tukuruhusu wewe uweze kutenda kazi katika maisha yetu. Karabobobosi.